Haraka basi.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Riaga tuende utapatwa.
Fire, fire, fire. Fire, follow me.
Riaga pati nanuka. Kwani kwa mwili ya mtu amekufa.
Shamba inaendaje? Mnataka uza shamba tena ya pili?
Hakuna mtu anauza shamba hapa.
Mbona mnaleta watu wengine shamba tena?
Mzee, mi ningependa uongee na huyu kijana umwelekeze jinsi ambavyo anafaa, kwa sababu hii ni shamba yetu. Huyu ndio sasa mama yake aliuziwa shamba. Umwelekeze vizuri, ajue jinsi ambavyo ana the protocol zenye anafaa kufuata apate shamba, apate haki yao, si hata shamba, kwa sababu shamba mimi nitachukua, apate pesa yao, wao warudi huko place walitoka. Tafadhali wewe ndio unaweza muexplain.
Kijana, Unanijua ama unijue?
Yes.
Mi ni mzee Owinyo, mimi ni elder hii kijiji. Ni vile nyinyi ni wageni. Umesema
So hello hello guys, what's up good people manze, here's your boy here Riaga mwenyewe. Kama kawa kama dawa, tunasemanga lazima niwapatie update popote mlipo manze. Nawashukuru sana manze, mmekuwa mkiniombea na mimi pia nasema ni asante na shukran manze. Tunasemanga Mungu achangi mayatima. Hata bila kupoteza wakati manze, bila mliona kwa episode ya kwanza pale, ile pot tushaipata na tumeipata kupitia mzee wetu hapa hivi na OT, yeye ndiye ametusaidia tukapata ile pot yenye ilikuwa inatusumbua sana, na tulisema this time we speak by action and not by just talking too much guys. Mmenisaidia, mmenisaidia sana, so at least najua there is something yenye iko cooking guys. So tumekuja hapa hivi na mzee Owinyo at least tujue ni nini, mambo gani fiche yenye inaendelea hapa hivi, kwa sababu yeye ndio amekuwa akinisaidia. So nimemleta hapa kwa shamba yetu, at least awaambie mawili matatu manzee, kwa sababu without you people mi sijui ningekuwa wapi sahi. Without you people sijui hata ningekuwa wapi sahi. Mnaona mabeshte hata wengine wamenitoroka, wanasema ile kichapo iko huku si kawaida. And for that reason guys, hata before nimpatie mic, kuna kitu moja nataka kusema manzee. Prayers yenyu ndio imenifikisha hapa hivi. At least ile pot tumeichimba na tumeificha kabisa, kuna mtu yeyote atakuwa anaweza kuiona place tumeiweka. Na big ups to OT kwa wale wote wenye tuna watch. Hey, manze, like this video ukijua umelike kwa sababu ya OT guys. So because of that tunaenda kuomba kwa mara nyingine, at least God atuwezeshe kama chief, kama mzee Owinyo anaenda kutuambia mambo mawili matatu, tujue itakuwa vipi. So tuombe. Father, in the name of the Lord, we give you glory, we give you honor, for you are the most wonderful God, Jehovah Jireh. May you be with us, may you continue to protect us, Jehovah Jireh, in each and everything that we are doing, Jehovah Jireh. We have seen your hands, Jehovah Jireh. I thank you, Jehovah Lord, for this victory, and I do not take it for granted, Jehovah Jireh. I thank you for Mzee Owinyo, Jehovah Jireh, who has been here with me, Jehovah Lord, all along this journey, God. May you bless our fans outside there. Be with them, Jehovah Lord. We give you glory, we give you honor, and it is in the name of Jesus Christ we pray, trusting and believing. Amen. So guys, without further ado manze, wacha nipatie mzee Owinyo i microphone at least awasalimie, awajulishe mawili matatu. Mzee Owinyo, karibu sana.
Nimeshukuru sana kijana. Barikiwe sana kurudi. Nimefurahi kurudi. Kwa kutetea mali yenu. Kwa jina mi naitwa mzee Owinyo. Mimi hii area mzee, nimekaa kwa hii area kutoka kitambo sana. Mama yangu amezikwa hapa hii area, babangu ni hapa, mimi ni hapa kwa hii kijiji. Sasa kile kitu ke inafanyika kwa hii land yetu, hii area, ni kitu yenye haifai, kitu yenye haifai hata kidogo. Huyu kijana babake aliaga. Wakati babake aliaga, wakaenda huko Nairobi na mamake. Kurudi shamba lao ilikuwa imenyakuliwa, na hii shamba lao ni kubwa sana, ni kubwa sana. Hii shamba kuna maneno, hii shamba kuna maneno. Chief anajua mambo ya hii shamba kabisa kabisa. Hii shamba kubwa, na share ya chief iko kwa hii shamba. Chief kuna vile ana dhulumu hawa watoto.
Wanadhuluma watoto na wananchi. Kitu kaa hii ni kitu yenye haifai, kitu yenye haifai. Kutesa, kunyang'anya watoto wa yatima kama hawa si mzuri, si mzuri. Nao kuna vile tutaongea zaidi wapate hii shamba lao. Hii shamba yao najua kutoka juu mpaka chini, na pande ingine chief amenyakua. Sasa tunataka tujue kweli, hawa watoto wajue ukweli. Na kijana, mama anaendeleaje?
Yeah. No, umejua issue na mom hata sitakangi kuongea sana. Unaona? Kwa sababu okay, mom sasa naweza sema anaendelea poa kwa sababu sisi huko Nairobi tuna struggle. We are trying our best at least kuweka food juu ya table. Unaona? So mimi kama mkubwa, mtoto mkubwa pale kwetu, I have to struggle a lot kwa sababu kila kitu, juhudi zote, jukumu zote ziko juu yangu. Unakumbuka mimi niko na bibi pale, mama yangu pia ako pale, nafaa kumlipia rent, nafaa kulipia bibi, nafaa kulipa rent yenye naishi, nafaa brother yangu pia huko ako na shida zake. So umejua it has been a lot, but tunanyamaza tu chini ya maji, tunasema after all kama I can afford kulipa rent yangu na rent ya mom, that is just enough, na kufeed brother yangu, that is just enough. Na mimi kitu na kuomba mzee, mi natamani tu hii land yetu irudi, na hata ikirudi, kwa sababu umejua sahii ile pot ilikuwa inanisumbua sana, tushaipata na tukaizika, na for that reason mi najua hii vita tutazidi na tutashinda. Yeah, mama anaendelea poa, anafanya biashara pia zake pale tuwili tutatu, lakini tunajua tu kila kitu itakuwa sawa. But alisema yeye ya kwamba atarudi tu kwenye hii kijiji unless kama mzee Okong'o, of which ni brother in law wake, amemrudishia shamba yake kwa sababu alifukuzwa. Alifukuzwa juu ya shamba. So yeye anaweza rudi tu huku kama hii shida yote imetatuliwa. Na watu wagani watatusaidia kutatua hii shida? Ni wewe mzee, kwa sababu kuna wazee wengi pale nje lakini bado wanakulia chini ya maji na chief. Na umejua hata sahii chief akikuja kurealize ya kwamba kuna mambo mawili inaendelea kati yangu na wewe, itakuwa ni vigumu sana. Hata anaweza kukutoa kukua among the elders, lakini mama ako sawa. Yeah.
Yes. Sasa kijana, Mungu hailali.
Yeah. Yeah, Mungu halali.
Mungu halali.
Yeah.
Mungu halali. Mungu atatenda.
Yeah.
Tayari Mungu ametenda.
Yeah.
Kijana, hii shamba lenu ni kubwa. Mpaka huko naweza kukuonyesha pale. Hii shamba huko. Naona vile iko pale. Na hii shamba iko pale pale. Unaona ile mti ile kubwa?
Yeah.
Ile miti kubwa pale pale, hii ni shamba lenu.
Yeah. Yeah.
Imeenda pale. Hii ni 15 acres, 15 acres.
Yeah. Yeah.
Chief amechukua. Chief kuna share yake iko hapa.
Yeah. Yeah.
Unaona hii hapa?
Yeah.
Hii hapa. Hii chief amechukua side ya huku. Chief amechukua.
So to mean pia, okay, mzee, to mean pia chief pia amechukua piece of land hapa.
Amechukua, chief amechukua, chief ako na share, chief ako na share. Ndio sababu tufuate hii maneno, tujue mupate haki yenu, mupate haki yenu. Naomba mtapata.
Yeah.
Mungu hailali, mtapata.
Yeah, Mungu naye hajai lala na Mungu hajai acha mayatima.
Yeah.
Mi kwanza ningependa tu kukushukuru kwa sababu ni wewe unanisaidia katika hili jambo. Moja, kila mtu alikuwa ameniruka kwa sababu wanakula na chief, lakini wewe pekee mzee Owinyo, mi napenda tu kukushukuru. Na hata sahii mnaona kila kitu yenye inafanyika pale. Hata Otimu wenyewe yule kijana wa uncle yangu, life yake iko hatarini kwa sababu ye anatoa siri za babake.
Yes.
Na mimi tangu nikuja hapa, tangu juzi sijaona anko yangu mzee Okong'o. Sijui amejificha wapi, sijui, kwa sababu ni kama ameshajua kila kitu imekuja hapa kuharibika, mambo yote imeharibika. So sijui amejificha wapi mzee.
Sasa kijana, kijana wetu, kitu nimeona hii mambo, chief anajua hii mambo.
Yeah. Yeah.
Sasa hatutatoka kwa hii shamba. Hii shamba ni shamba lenu, mpate hii shamba. Naomba leo hatutoki kwa hii shamba. Hii shamba ni kubwa, hii shamba ni kubwa, hii shamba ni kubwa hivyo hivyo. Hatutoki kwa hii shamba, haki tujue, mpate haki yenu, mpate haki yenu.
Na umejua mzee, Bado kuna some regulations na kuna pia steps zenye mtu anafaa kufuatilia. Kuna title deed nilipata, lakini mimi vile nilikuwa naangalia ile title deed, kuangalia ile title deed cause nilikuwa naangalia through the sunrise hivi, nikaona kama ni ile si title original. Sasa sijui huu chief na huyu mzee Okong'o wanaikanga hizi title deeds wapi, na sijui kama wako na corruption hadi kwa wale wazee wa Kosele pale land, sijui kama waliwalipa walijua nitakujia title deed, sasa wakaamua kunipatia title deed fake ama iko vipi?
Mimi kulingana na mimi kitu nimeona hapa, chief hawezi kukupatia title deed ile yenye inafaa juu hawezi toa hiyo title deed, hawezi toa. Hii chief lazima atupatie title deed ile inafaa, na kitu inajua kwamba hawezi kuwa na title deed juu ana kibali chote kukuwa na hii title deed. Juu
Na jana nilikuwa nimeangalia pale nikaona ulikuwa na kitufe fulani hapo. Ulikuwa na kitufe fulani hapo kwa mkono yako na ukaambia chief kama najua anasema ukweli aishike. Hiyo kitu ilikuwa inamaanisha nini ama nani alikupatia hiyo kitufe?
Hiyo kiduve hiyo inakwanga hivi, hiyo ni kusema ukweli. Hiyo kusema ukweli, viti ya wazee sana sana tunatembea nayo viti ya ukweli yenyewe. Ukijua kitu hii ni kitu fulani na unataka kujua ukweli, ukiambia mtu shika hii, hawezi shika kama anajua ana ukweli, Kama kuna ukora katikati, hata mi kama niko na ukora vile tunaongea hivi, siwezi shika kitu kama hivyo juu nataka mambo ya ukweli.
Ana ukweli.
Hiyo ni kitu ya ukweli, unashika kitu ya ukweli ukijua yenyewe. Na chief alijua hakuna ukora kwa hii shamba, ndio sababu hawezi shika.
Mzee, naona hapo kuna jua sana, tunaweza songa hapo.
Sasa.
Yeah. So, umesema hiyo kiduve akiguza na ajue anasema uongo ni kifo direct.
Hiyo ni kifo direct.
Kwa sababu jana nilikuwa tukiwa pale katika harakati za kuongea ukamwambia Chief Okech, kama unajua unasema ukweli na una au kuli pesa za corruption, kuja ushike hii kitu. Alikataa, Alikataa, hata mimi niliona alikataa.
Alikataa, alikataa. Alikataa.
Okay, alafu kitu, kuna jambo ingine tena inanisumbua sana. Hii shamba yenye tumesimama sahii, kuna mama fulani aliuziwa na aliuziwa na anko yangu mzee Okong'o. So huyu mama sijui hata ni Maasai, sijui ni Mkalenjin, alitoka huko kwao kote akakuja akabuy hii shamba na to make the matters worse, amebuy shamba na hii shamba ni ya Riaga baba yangu, unaona? Sisi hatujakula hata one bob, hatujakula hata share hata one bob, unaona? The second thing, wamekuwa wakikula na chief. Another thing, kuna tuchawizi wanafanya na chief, unaona? Sasa kuna huyu mama na huyu mama amekuwa akinisumbua, anasema alinunua hii shamba 500,000. 500,000, hata ukiangalia hii shamba yote 500,000 ni pesa kidogo na hii shamba.
Na hii shamba.
But I just guess walikuwa wanafanya hii kitu kwa sababu ya tamaa. So huyu mama, kwa sababu nilikuwa okay, nimerudi hapa ushago sasa, nataka hii land yetu. So huyu mama amekuwa akinitumia mtoto yake, anasema mimi ndo nafaa kumlipa pesa, pesa yenye mimi sijakula, pesa yenye chief ndiye amekula na mzee Okong'o. So inakuwa vipi? Kwa sababu mi hii shamba nikienda title deed nitaichukua yote na ni wewe ndio utanisaidia kupata title deed kwa vile ulimenisaidia kupata ile inaitwaje, ile plot. So ndio nakuuliza, itakuwa vipi until tutoe hawa wamama kwa hii shamba na yetu alishanunua?
Kijana, kama mimi ni elder wa hii kijiji, tutafuata vile tumeanza kufuata, mali yenu mtapata. Hii step ya kwanza tumeanza na mtapata. To chief akikataa, akikataa yenyewe, tutaenda step ingine. Huyu mama vile amesema hii shamba aliuziwa Aliuziwa hii shamba.
Aliuziwa.
Hii shamba na hii pesa yenye alipeana hii ni kidogo sana, ni kidogo na hii shamba. Naomba kijana, msikuwe na wasiwasi, msikuwe na wasiwasi, niko katikati. Hii shamba lenu mtapata.
Kwa sababu mi one thing, mimi sirudi Nairobi until ni make sure ya kwamba land yetu imerudi in the first place. Sirudi Nairobi until ni make sure ya kwamba nimepata title deed, ndio nitarudi nayo Nairobi. Walikuwa wamenipangia kifo, sijui kama umejua.
Kijana hiyo nimesikia vile huyu mzee aliua babako. Alijua pia wewe pia nyinyi mshakufa. Sahi alikuwa na furaha. Alistuka vile mlirudi. Alistuka. Alistuka akiona kama mambo vile inaendelea hivi juu shamba itarudi.
Yeah. Kwa sababu mimi ningependa hata mimi mwenyewe tukishapata shamba, at least hata kama nishapata title deed, nikuje ushago nijenge mamangu hata kama ni kinyumba, nimjenge hata yeye akae, atoke Nairobi arudi ushago akae maisha yake. Lakini siwezi kwa sababu gani? Kwanza walikuwa na plan kuniua. Ya pili wana plan kuua brother yangu. Like mtu anataka tu abaki ni mamangu kwa sababu amejua sahihi mamangu hata haezi zaa, ni mama na haezi pigania human right. Umejua mamangu, okay, mimi naweza sema tu mamangu bado hajui mambo na land na bado hajasomea vitu mingi sana. Lakini umejua sasa mimi kama mtoto mkubwa lazima mimi ndio nitetee haki ya mamangu na lazima wewe ndio utanisaidia. Najua na hatarisha maisha yako, lakini tunasemanga if we die we die trying, kwa sababu ni wewe peke yako umesimama na mimi. Yeah, mi napenda tu kushukuru na endelea tu na si nilikwambia mzee, huyo mtoto ndio yule, huyo mtoto wake ndio yule anakuja. Yeah, anakuja, ndio yule anakuja. Amekuwa akinisumbua sana kwa hii shamba. Yeah, amekuwa akinisumbua sana kwa hii shamba.
Mtoto huyu mama ndio.
Yeah, huyu hata nikawa unamjua.
Huyu namjua, huyu namjua. Huyu kijana namjua.
Sijui alitoka wapi,
Huyu kijana namjua.
Sijui walitoka wapi. Wametoka huko Masaini, sijui nini, wakakuja wakanunua shamba. Mimi tulijaribu kukata ndizi hapa tukakula. Tumbo ilituuma. Tumbo ilituuma. Wacha akuje at least tujue itakuwa vipi, hata kama tunaweza saidiana kimawazo mawili matatu.
Yes, sasa.
Salama sana kijana.
Yes.
Habari ya leo.
Saidia na simu.
Habari ya leo.
Niko mzima.
Uko mzima? Sema niambie. Oh, niambie nisikie.
Nimekujia mambo ya shamba. Kunaendaje? Nasikia unataka uhusie msee ama msee ni nani?
Ati mimi nataka kuuzia mzee shamba.
Hii shamba inaendaje? Nataka uuze shamba tena ya pili.
Hakuna mtu anauza shamba hapa.
Mbona unaleta watu wengine shamba tena?
Mzee, mimi ningependa uongee na huyu kijana, umwelekeze jinsi ambavyo anafaa, kwa sababu hii ni shamba yetu. Huyu ndio sasa mama yake aliuziwa shamba. Umwelekeze vizuri, ajue jinsi ambavyo the protocol zenye anafaa kufuata apate shamba, apate haki yao, si hata shamba, kwa sababu shamba mimi nitachukua, apate pesa yao, wao warudi huko place walitoka. Tafadhali wewe ndio unaweza muexplain.
Kijana, Unanijua ama unijue?
Yes.
Mi ni mzee Owinyo. Mimi ni elder hii kijiji. Ni vile nyinyi ni wageni. Umesema hii shamba ni shamba yenu.
Yes.
Mlijuaje ni shamba yenu?
Mamangu aliuziwa shamba.
Aliuziwa shamba.
Aliuziwa shamba na ango ya
Na nani?
Onyango.
Onyango.
Ango.
Anko yangu sasa mseoko.
Sasa waliuziwa. Sasa tumelima after 5 years ago. Onyango anakuja anasema ni shamba yao.
Mko na title deed?
Nitauliza mama.
Na mbona kijana umekuja kama ujui mko na title deed?
Mama yangu basi ananiambia, naona hiyo shamba na nastukia hiyo shamba inataka kuenda. Ndio nisimamie kijana ya chumini, kijana yake mkubwa. Saa kama mimi sinasimamia mama yangu, natetea haki yake.
Sasa kijana, inafaa mfuate sheria. Aende ambia mama afuate sheria. Mama yenu amenyang'anywa pesa. Kulingana vile nimejua mambo ya chief ya area hii. Mama yenu amenyang'anywa pesa. Mama yenu hakuwa amefuata sheria kutafuta shamba.
Sasa kutaendaje? Tutaweza enda hivi shamba ipotee hivyo na pesa iende hivyo?
Hiyo kwanza lazima chief, mrudi kwa chief muulize hiyo shamba ilikuwa ya nani yenye aliuzia mama yenu. Hii shamba yote kutoka paka, ona kijana, hebu angalia huko. Kutoka pale, naona pale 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 paka huko. Hii shamba ya baba ya huyu kijana. Naona huyu kijana, baba ya huyu kijana. Hii shamba ya baba huyu kijana.
Si ya chief.
Na alikuwa wapi kati ya kuniuzia? Wenye waliniuzia shamba, waliuzia mama yangu shamba.
Kijana, chief aliua baba ya huyu kijana. Aliua baba huyu kijana.
Chief pamoja na uncle
na uncle yake. Yeah. Aliua kijana, baba huyu kijana. Sasa chief akishajua ashaua baba yake, chief akajua pia huyu amfanye nini? Alishaaga kitambo. Ndio akakuwa na nguvu ya kunyang'ua shamba, kuchukua hii shamba, kuuza. Na anauza nyuma ya sheria, mjapatiwa haki.
Hawana title deed in the first place.
Yaani chief mbona anaruhusu kuuza vitu ya wenyewe hivyo?
Okay, nyinyi umejua hamna title deed in the first place. Umejua hawa hata si wenye makosa. Mwenye makosa mwenye tunafaa kulaumu ni chief na uncle yangu.
Na uncle ya huyo. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Sasa kijana, wewe utarudi tu, utarudi tu, uende uulize mama. Sawa, mama yako.
Chief, ndio leta chief kwa shamba juu chief aliniambia maneno ikienda hivi hivi uniite.
Ama sisi wenyewe, okay, mzee Okong, mzee Owiny, tunaweza toka hapa tuende kwa chief. Ujaribu kuuliza chief mambo na shamba. Na mzee Owinyo, hapo ndio nitaenda kuuliza chief mambo na title deed ya hii shamba, kwa sababu najua wako na the original title deeds. Wako na original title deeds. So me, I prefer tutoke hapa tuende kwa chief. Kwa sababu sijui itakuwa vipi, lakini tuende tu, utatusimamia. Huyu kijana anataka haki yake, nataka haki yangu. Mama ya huyu kijana anataka haki yake, mama yangu pia anataka haki yake. Yeye si mwenye makosa, mimi si mwenye makosa. Wenye makosa ni kina nani? Ni chief na mzee Okong'o. So nakuomba tu kwa hiari yako tuende kwa chief. Hata kama tutafukuza vile jana alitufukuza, tumuombe haki yetu, si ndio?
Kila mtu arudishwe haki.
Na kijana, pale kwa chief, unajua maisha yangu iko kwa hatarini pale kwa chief. Vile alifanya jana, vile alimaliza baba yako. Pale siwezi enda saa hii. Uende musikie. Mkishasikia, nitakuja katikati. Mi najua kila kitu. Najua kila kitu kwa hii land. Ni hayo tu.
So, utakuja saa ngapi? Kwa sababu umejua wewe ndio unanisimamia. Na mi saa hii kitu napigania peke yake. Sipigania hata mambo mengine. Hizo mauchawi ni zao. Mi kitu napigania saa hii ni mambo na title deed. Nipate title deed, I fence this land, nirudi Nairobi. Very simple. Hao watu pia wapate haki yao. Mi hata kama ni kurudisha do, chief na huyo mzee ndio anafaa kurudisha do. Yeah. So mi ningeomba tu kama unaweza. Okay, najua unahofia life yako. Na mimi, hata mimi nafaa kuhofia life yangu kwa sababu najua wanaweza tuua. Lakini
mnataka haki yenu.
Haki yetu ndio tunataka.
Na sisi tunataka haki yetu.
Yeah, that's the reason to why. Na hii haki itatoka wapi? Hii haki itatoka kwa chief. Na kama itatoka kwa chief sasa, kwa sababu mimi mambo zingine mi saa hii sitaki. Kama itatoka kwa chief, tutaendelea hivi, tuingilie kisheria sasa. Kwa sababu sisi tumekuja in a polite way. Sasa tutaendelea kisheria. Yeah.
Sasa vijana, nimeshaamua vile niliamua jana, nimeshaamua. Naomba tutembee, tuende mpaka pale. Sitawacha kijana, sitakuacha, sitakuacha, sitaacha pia mama, sitawacha. Mimi ni mzee wa hii kijiji, najua. Sasa naomba tuende pale kwa chief.
Sawa sawa. So guys, be with us in prayers. The best thing you can do right now, manze, as we pray for this, manze, tunajua tutapata suluhisho ya hii shamba. The best thing you can do, just subscribe. Tukutane huko kwa chief, tujue itakuwa vipi. Till we meet again, guys, we say bye bye.